Naitwa Biba Ibrahim Ramadhani, natokea shule ya msingi Hananasif. Jana tulivyokuwa shule, mwalimu mkuu alitutangazia darasa la sita wote kuna mkutano kesho utatokea, kwa mtakuja mtachukuliwa na walimu wenu wa darasa mtapelekwa. Sisi tukajiandaa, akasema mwe wasafi, mzingatie kile kitu, akatupa pale maelekezo. Tukasema sawa. Sisi shuleni kwetu tuna wachoraji, tukaandaa wachoraji wakachora picha kadhaa kama mlizoziona pale walivyochora picha. Picha nyingine hiyo tulichora nadhani ilikuwa 2018 hivi, tukaiweka kwenye fremu na ya Winlucky pia ndo alikuwa wananili wadhamini wetu hao. Tulivyoiweka hapo ikawa tunakaa ofisini kwa mwalimu mkuu. Yani leo asubuhi tukasema sasa kwa nini tuiache? Ngoja tuende nao na sisi tukaoneshe kitu ambacho tunajua tunafanya. Kwa hiyo tukachukua picha yetu tukafika nayo hadi hapa. Tumefika pale kama mlivyoona, tukatoa salamu nyingi kwa mama yetu, tena tunampenda sana. Tulivyotoa salamu kama hivyo ya tumefika kule naniliu, kuna mama hivi amevaa suti nyeusi. Alivyoziona hizi picha akasema, nyie kapangeni kwanza kule, nendeni tent la mwisho kule mkakae, si tunakuja. Tukasema sawa. Tumekuja huku tumekaa kaa hapa, kusema ukweli katupongeza sana kwa kitu ambacho tumekifanya, kwa sababu hata sisi hivi vitu vya ukatili tunavijua na kila siku tunafundishwa, na kuna vikundi kadhaa kadhalika vinakuja pale kutuhamasisha kuhusu hivi vitu vinavyofanyika sio vizuri. Tujitahidi na sisi tuvikwepe, tukiviona na sisi tuvitolee taarifa. Sisi shuleni kwetu hadi tumeomba sanduku la maoni lina la jinsia lipo linafanyiwa kazi. Kwa hiyo tulikuwa tuna uzoefu kidogo kwa hichi ambacho tulikuwa tunakifanya na tunakijua tunachokifanya. Mamangu nadhani anajivunia sana mimi, anajivunia sana sana kwa sababu mimi sikai na mama yangu, nakaa na mama yangu mdogo. So kwanza napeleka matokeo mazuri nyumbani. Kila siku napeleka taarifa nzuri, mama mimi nimechaguliwa kwa dada mkuu, nimechaguliwa katika Sawa Club niwe rais, sijui katika Winlucky hivi na hivi. So mamangu anajikuta anajivunia mimi, yani ndio nina mtoto wa ngangari wa kike, kwa sababu sisi katika familia tulizaliwa kike wawili, wa kiume wanne. Afu wa kike wa kwanza ule ashaolewa. Kwa hiyo wa kike ambao nimebaki nategemewa ni mimi mwenyewe. So
Naona kuna maandishi hapo waziri kaandika.
ya tumemwomba saini kama waziri kwa sababu sisi wenyewe tunajitahidi, tunajua kitu gani anafanya na kazi gani anaifanya na ni kwa umahiri gani. Kwa hiyo tumeamua kuomba saini yake, tukiwezekana hata hii saini tukienda kuiweka vizuri. Ya wanakuja hata kuona watu ambao yani hata tunaamua tu tunaweka pale kwa mwalimu mkuu. Watoto wenzetu tunawashauri kama kuna vitendo kama hivi tulivyovizungumzia hapa leo vinatokea na wanaviona, vunja ukimya, toa ripoti. Hata kama unaona mama kusikilizi, shule pia kuna walimu ambao wanahusika na hayo mambo, si shuleni kwetu. So shuleni kwetu, shule zote, kwa sababu hiyo taarifa tulipewa shule zote, kuna walimu ambao wanahusika na hayo mambo. Ukienda ukimwambia mwalimu, kwa sababu pale wanakwambia ni usiri, ukimwambia mwalimu sio kama wale atajua, hapana. Ukimwambia mwalimu, mwalimu ataficha na siku tu hata utojua nani alienda kutoa taarifa. Unajikuta tu pale alokufanyia hicho kitendo pale mahakamani, unaulizwa ndio alifanya, unakuta sheria inafuata mkondo wake, sheria inachukua hatua yake pale, kwa sababu unakuta hata mimi hapa watu wangu wa shule yangu waliniamini wakaniweka, na mimi pia niwe natoa hizo niwe na nanili, mtu ananiletea hizo ripoti, akiniletea hizo ripoti najaribu kumwambia mwalimu, kwa sababu mimi nikiletea hizo ripoti sina cha kufanya zaidi ya kufikisha ngazi za juu na za juu. Kwa hiyo naenda namwambia mwalimu, mwalimu ananiambia sawa, fuatilia vitu vingine. Kwa hiyo nikitoa hizo ripoti kwa mwalimu, mwalimu naye anafikisha katika ngazi za juu, ngazi za juu. Kwa hiyo unakuta sisi tunapata uhuru wa kuendelea kutoa jambo lako, hata kama una jambo umelificha ndani lina muda. Sasa unasema kwa sasa kwa nini nisilitoe wakati najua hapa nikilitoa nitapata faida. Kwa hiyo ukuta ile swala unalitoa, unalitoa hadi unakuta tunabaki huru.
Sawa sawa.